It's your boy Official Roykan _255, the most handsome boy presenter. Siku hizi niita crush wa babako. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe Moz Public TV, umetisha kwa upande wako. Tuendelee kutisha kivingine. Behind the camera niko na mama main chuma Eladi. Unyama ni mwingi gigi ya leo.
Na mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, mimi ni Isaac Sumailadi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko sehemu moja hivi kwenye harakati zetu, na tumekuja kukutana na moja kati ya watu ambao ni mapresenter wa hapa nyumbani, na tuliona tu ghafla amezima na tukataka tujue nini kinaendelea. Brother, mambo
Mambo ni mazuri. God and bless michongo.
jina tena vipi?
Mimi na majina mengi sasa sijui nataka lipi.
Kazi yani hashtag kubwa hivi.
Tag official Roykan _255.
Ndio. Mpaka leo nini kinaendelea? Tukuoni kwenye industry.
Nafikiri kila kitu ni mipango ya kazi na mabosi wanawekeza nini ili nifanye nini. Nafikiri ndo ninafanya kazi. Siwezi nikafanya kazi kwa sababu ni mimi tu. No. Mimi nafanya kazi ambayo ni kazi ambayo inajitangaza yenyewe. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa kwamba mimi nafanya kazi ambayo inajitangaza. Kwa hiyo ina depend bosi anawekeza nini ili nifanye nini. Ndo ninapofanya kazi.
Kwa bosi amefeli.
Sitaki kuiweka kwenye engo hiyo kwamba amefeli moja kwa moja. Ni mikakati na mipango ya kazi tu ambayo ipo. Ni mambo ya kiofisi. In short kwamba ni ina depend tu. Ana mambo mengi, nimebidi nimwache kwanza atulie na nini, lakini nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Soon tu mtaendelea kuniona kama ilivyokuwa kawaida.
Takriban kama miezi 4 hivi. Nini kinaendelea labda? Na tunaona kwa upande wa Marekani kazi zinaendelea, lakini kwa hapa kwetu ndo hivyo tena.
Nafikiri since mwanzo ilikuwa hivyo. Walikuwa na uendeshaji wa tuzo, nafikiri ndio ilikuwa nafikiri ndio sababu kubwa ya wenyewe kuwa busy kwa upande huo. Nafikiri ilikuwa ni hiyo issue ya uendeshaji wa tuzo na event ambazo walikuwa wanaziandaa hapa na pale. Nafikiri hiyo ndio inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu pia ambayo imesababisha kwamba kuwe kimya kwa kiasi fulani, kwa namna moja ama nyingine naweza nikaiweka hivyo.
Neno moja tu kwa mameneja wako kutokana na hichi ambacho kinaendelea.
Maisha ni haya haya, maisha ni haya haya. Mimi nipo anytime. Now niko free. Kwanza ni watu ambao hatukuwa na mkataba wowote behind. Nilikuwa nafanya for fun. Can you imagine nikikwambia kwamba tangu nimeanza kufanya kazi sijawahi kupata hata shilingi 100? Ni hivyo, yani iko hivyo kwamba nafanya for fun, nafanya for free. Hatukuwahi kuwa na mkataba wowote ambao unaweza ukanibana kufanya kwamba natakiwa kufanya, natakiwa kufanya. Nafikiri iko hivyo, sikuwahi kuwa na mkataba wowote. Kwa hivyo kwa sababu hawajaniambia chochote na mimi siwezi nikasema chochote. Yeah.
Mkataba hivi soon inakuja.
Sijui kwa sababu sina mawasiliano nao makubwa kiivo. Can you imagine kwamba mimi tangu nimeanza kufanya kazi nao mpaka leo, since mwaka juzi mpaka leo sijui kuongea na bosi wangu hata mmoja. Wapo sita, saba. Hakuna hata mmoja ambaye nishawahi kufanya mawasiliano naye kwamba nikaongea naye kwamba turatibu mipango ya kazi na nini na nini na vitu kama hivyo. Hakuna hata mmoja. Kwa hivyo sina mawasiliano nao hivyo. Yeah.
Ndio, kuna mkataba Eladi TV.
Ina depend wamewekeza nini ili nifanye.
Ndio, na mkataba mzuri tu, na labda uko tayari kwenda labda.
Kitu kingine ni kwamba mimi huwa sifanyi kazi kwa sababu ya hela. Sifanyi kazi kwa sababu kwamba kuna hela imetolewa ndo naenda kufanya kazi. Hapana. Nitapata hela sawa. Nini kingine ambacho nitakifaidi baada ya hiyo hela? Hivyo ndo vitu ninavyoviangalia. Endapo Eladi wanaweza waka offer hela sawa, lakini michongo gani mingine ambao ninaweza nikaifaidi mimi kama mimi? Connection ni zingine ni ambazo zinaweza kuwa zipo behind, tofauti kwanza na hela. Nini kingine ambacho naweza nikakifaidi ili kufanya kazi na Eladi? Nafikiri hiyo ikiwepo tu kwamba mikakati imekaa sawa, fresh, baridi, tunafanya kazi. Kwa nini tusifanye? Yeah.
Turudi labda kwenye movie sasa, hii imekaaje na mpaka sasa uko kwenye kundi gani?
Sijawahi kufanya kazi na kundi yoyote. Sijawahi kufanya kazi na kundi.
Kwa hiyo wewe unaitwa unafanya afu
Yeah, ni kwa sababu ni wananiona, wanajua nilipotoka, wananielewa muda, maproducer wengi wanajua kazi yangu, wanajua ninachokifanya. Kwa hivyo wanaponihitaji anytime anywhere, mimi nakuwa nipo tayari kwenda kushughulika. Yeah.
Siku hizi nasikia lady labda mnatoka pamoja kimapenzi
Ase.
au tuseme ukaribu wako na yeye umekaaje labda?
Kuna project ambayo naiandaa, kuna project ya movie ambayo ipo mezani soon, na kwa haraka haraka ni mtu ambaye mimi kwa jicho ninalomwangalia anaweza akafanya kitu kwenye industry yetu hii. Kwa sioni kama kuna ubaya mimi kumchukua na kufanya naye kazi.
Ukaribu
No, sina mahusiano yoyote nao.
ndoa lini?
Nafikiri ningekuwa hata na mahusiano ingekuwa ni rahisi kulijibu kwamba ndoa ni lini, lakini mimi mwenyewe hata mahusiano sina. Ndio ile unaambiwa natamani kuwa na mjukuu, hata mke huna. Sasa mjukuu utampataje? Inabidi uanze kwanza mchumba, ndoa, mtoto, mjukuu. Kwa hiyo sidhani kama masuala ya ndoa yanaweza yakapata nafasi kubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu hata mahusiano mimi mwenyewe sielewi nipo kwenye situation gani kwenye mahusiano.
Una mwanangu, wapo watu wanasema mtaani wamemiss kazi zako, una lipi la kuambia?
Nawapenda sana wote ambao wanatamani kuniona mimi ninafanya kitu. Nawapenda sana kwa sababu ukiwa kuna watu ambao wako behind ambao wanatamani kuona nini unakifanya, jua kuna kitu unachokifanya ambacho wao wenyewe kinawaridhisha. And this is the reason why wanakuwa wanatamani kwamba huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi, huyu jamaa vipi. Cha kusema ni kwamba waendelee kuwa wapole, waendelee kuwa watulivu. Sipendi kukurupuka kufanya kitu, sipendi kuwahi kufanya kitu. Nafanya nafasi inapopatikana na nakuwa natamani kuhakikisha kwamba kile ninachokifanya kiwe ni kitu ambacho mtu yote akikiona aseme yes, this is something.
Okay, kwa mashabiki zako kumalizia interview yetu.
Kwanza nikuweke sawa, mimi sina shabiki, sina mashabiki. Mtu yoyote yule ambaye anafagilia, anazipenda kazi zangu, anaweza akashow support kwenye kitu ninachokifanya, mimi tayari kwangu ni ndugu, sio shabiki, ni ndugu yangu. Kwa sababu ndugu zangu ni wale ambao wanapenda kile ninachokifanya. Cha kuambia ni kwamba nawapenda sana na napenda kuona the way wana show love, wana show support. Nimekutana na DM nyingi sana, vipi, mbona kimya, tunafanyaje, tisha basi kivyovyote. Mimi nawaahidi tu kwamba very soon kuna kitu ambacho ninakuja kukifanya.
Okay, niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Sumailadi na hii ni Moz Public TV. Asante.